Karibu kusikiliza makala hii iliyoandaliwa na Mustafa P. Leo ninakuletea historia ya mtumishi wa Mungu ambaye akiitwa Billy Graham. Billy Graham alizaliwa Novemba 7, 1918 katika nyumba ya Efremu kwenye shamba la maziwa ya kaskazini ya Carolina. Jina la babaye alikuwa akiitwa Frank Graham na jina la mamaye akiitwa Moro Graham. Majina yalikuwa yenye kufanana, lakini wazazi wake walikuwa wakimtumainia Mwenyezi Mungu, huku akiishi katika upendo na kusamini dola. Mnamo wa Mei 1934, wafanyabiashara wa Kikristo wa Charlotte walipata kibali kwenda kufanya mkutano katika sehemu ile waliokuwa wakiishi wazazi wake na Billy Graham. Wakafanya mkutano, Mwenyezi Mungu akajitukuza, nguvu za Mwenyezi Mungu zikaonekana katika mkutano huu. Lakini katika mwaka huo Billy Graham hapo awali, ijapokuwa alikuwa mwenye kusita katika mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini ukatokea uamsho ulioongozwa na mwinjilisti ambaye anaitwa Mordecai Ham. Akiwa na umri wa miaka 16, Billy Graham alikuwa karibu kupata mabadiliko. Na kipindi Billy Graham alipopata mabadiliko, alimtafuta Mungu. Siku moja Billy Graham akaingia katika magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu akimwambia ajibu katika maombi yake. Ndipo alipozidi kusomea na kuzidi kujifunza mengi kuhusiana na Biblia. Baada ya miaka mingi, Billy Graham akaanza kuhubiri, akaanza fanya kazi ya Mwenyezi Mungu, huku Billy Graham akibobea katika maombi, akiwa muombaji wa kuaminika kweli. Lakini Billy Graham katika wito wake ulikuwa alete wengi kwa Mwenyezi Mungu, yani kwa Yesu Kristo. Billy Graham akaanza kazi ya kuhubiri katika kanisa ndogo ya Kipantilisti. Akaanza kuhubiri, lakini alipenda kuwa mwanajeshi Billy Graham. Lakini wito haukuepeki. Akiwa huko alipewa fursa ya kuwa mwenyeji wa kipindi cha kidini cha dakika 45 kiitwacho Nyimbo ya Usiku kwenye kituo kikubwa cha redio cha Chicago. Hapo ndipo alipokutana na baadhi ya marafiki wengi akiwemo George. Billy Graham akazidi kuhubiri, lakini lengo kubwa la Billy Graham ilikuwa kuleta wengi kwa Yesu. Billy Graham akiwakumbusha kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo, akiwahimiza watu, tubuni nkabatizwe, nkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, huku watu wakijaa na watu wakizidi kumfuatilia Billy Graham, huku akiwasisitiza zaidi sana kuhusiana na habari za Kristo na kujua matumaini na kujua nini ambacho Mwenyezi Mungu amependa. Billy Graham alizidi kujitoa katika mafungo na katika kuomba, huku akiomba akibubuchika kwa Mwenyezi Mungu. Billy Graham alikuwa mtu ambaye analenga nafsi za watu zimgeukie Mwenyezi Mungu, huku akipinga ubaguzi wa rangi ya kuwa mimi ni mweusi na mimi ni mweupe, kwa hiyo tutatengana. Billy Graham alikuwa akipinga mambo hayo, akiwasisitiza watu ya kuwa sisi sote ni ndugu katika Kristo. Watu waliokuwa wakiingia katika kanisa walikuwa wakifika hata mamilioni na mamilioni, karibuni hata milioni 215. Billy Graham akazidi kuhubiri, akinyosha njia ya watu, akiwahubiria watu kuhusiana na habari za Kristo. Je, unafahamu huyu ambaye alitufia msalabani? Je, au unamsikia? Basi pata kumjua, pata kumfahamu. Karibu katika Ulumbi na Vilumbi.